Utawala. Kwa nini Rais Moi alikuwa vizuri sana katika suala ile la security? Kwa sababu alikuwa kabla alale ana taarifa kamili ya kila si kijiji si miji, yaani taarifa kamili. Leo huku mambo yako baraste, huku kidogo joto limezidi, huku kuna hivi, huku kuna vile, mpaka alikuwa akiambiwa kabisa, mtu mzima amesema amekutukana na amekutukana kwa matusi haya. So alikuwa na kwenye fingertips mambo ya kiusalama, lakini na alikuwa anatumia vipi? Kuna fundi wa viatu, wauza kahawa, watu kama hawa. So nyinyi mnaenda pale, wauza magazeti, nyinyi mnaenda tu pale mnapiga story, mnapayanga pale, kumbe jamaa na collect information tu. Ndio maana security kwa sasa watu kama hawa ikiwa watatumiwa na nchi zao kwenda katika nchi nyingine na kufanya ujasusi, basi huwa ni hatari sana swala la usalama. Na Mbaraka amezua hoja ambayo ni nyeti na ni nzito sana, sema tu hatuko katika kiwango hicho cha kuweza kuitathmini hiyo na kuweza kuijadili, lakini ni swala ambalo lazima litiliwe maanani. Mwingine katika ujumbe mfupi anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema Simbajike na kupongeza kwa wazo la siku. Anasema hilo nalo ni neno lazima, anasema lazima watu wajue ya kwamba siasa chafu, nchi itakuwa chafu pia. Tusisahau 2007 yalikuwa ni mambo hayo hayo machafu, tukaichafua nchi yetu yenyewe. Haya, karibu tena. Mwingine hapa anasema mashallah, mabingwa Kenyans are easy to compromise to get themselves in political seats. Corruption country ni Mutiso huyu. Mutiso anasema Kenya ni mabingwa sana. Kenyans mabingwa, they are so easy to compromise. Umeona sasa matatizo ya problem hayo, ikiwa hili swala pia linanikumbusha shambulizi lile la Garissa wakati waliposhambulia chuo kikuu. Utakuta kwamba historia ilipofuatwa ama uchunguzi ulipofanywa, walipita katika boda ambayo ilikuwa ina polisi, boda yenyewe, na wakatoa kitu kidogo tu, 200 shillings only. Na katika masikitiko zaidi, watu walikuwa wanajiuliza ile pickup ilikuwa imekokiwa na machine gun, machine gun ambayo ilikuwa tayari iko set, ina risasi, iko tayari kabisa, ni kimashambulizi. How come 200 shillings only? Na watu wakapitishwa pale. Kwa hivyo hili suala la compromisation, kama alivyolisema ndugu Mutiso ni jambo ambalo liko, anasema corruption tupo hapa na mambo ndio yanakwenda namna hii. Katika ujumbe mwingine hapa anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema hata hili suala la vitambulisho pia litazua taharuki ya usalama, lingekuwa limefanywa kimipango. Anasema lingekuwa limefanywa kimipango na kufuatilizia. Hatukatai ndugu zetu kuweza kupewa vitambulisho kama Wakenya wengine, lakini inavyofanywa kisiasa kiholela holela, alafu anasema litakuja kuzua suala la kiusalama huko mbeleni. Kenya, anasema Kenya haiko vizuri katika suala la usalama, inachezea na kupuuzia sana. Oduoru ndivyo anavyosema katika ujumbe wake mfupi, anasema wanacheza sana na suala hili. Anasema kuwe na mkakati ule wa hata upande wa ID. Anasema hawakatai kila mtu apewe ID, lakini Oduor anasema kuwe na mipango na mikakati ambayo ni thabiti, ambayo haitoruhusu mtu ambaye si mwema kuweza kupata kitambo hati miliki hiyo ya kujitambulisha kama Mkenya.
Na wakati ambapo Murkomen jana alikuwa anazungumza, alitoa hoja moja ambayo pia kunao wachanganuzi wa siasa wameichukulia ni kuwa, unajua, ni politicking, kwa sababu ukisema ya kuwa yani ile process nzima ya kuweza kupata ile identification card isichukue zaidi ya siku 10, isichukue zaidi ya Je, utakuwa umefanya ujasusi ama utakuwa umefanya investigations kuhusiana na mtu fulani in just 10 days, Omar Aboud, especially when utakuwa na a bulk ama a big number of people registering at the same time?
Aha. Aha. Siku 10. Aha. Swali nalo.
Ask yourself, is the government in a position, is it capable, unajua, ya kuhakikisha ya kuwa wale watu ambao wako na nia chafu na nchi yenyu hawataweza kujiweka kwenye mix pale na waingie pia, unajua?
Ndio. Hilo nalo pia ni neno la mtu kuweza kutafakari. Kwa hivyo ni jambo maanake akisema kwamba siku 10 yani itakuwa ndio sheria, lakini akasema kwa wale leo ambao wameapply, I will make sure, kwa vile waziri mumeapply, waziri akiwa hapa, it will take only 6 days, nitafuatilizia mimi mwenyewe.
Hapo sasa.
Kwa hivyo bado tutakuja pale pale. Je, in 6 days time utakuwa umetoshelezeka na taarifa muhimu na nyeti za ndani kuhusiana na yule kila aliyeomba kile kitambulisho?
Hapo ndio maswali ambapo huwa yanaulizwa, na ndio mwenzetu hapa akasema kwamba hakatai kila mmoja apate hii hatimiliki. Na unajua hili swala la ID by the way ni tatizo katika sehemu zote ambazo ni za mipaka, wenyewe wanaita cosmopolitan, ikiwemo sehemu hii ya Northeastern, ikiwemo sehemu ya Western, kuna sehemu ya Coast kule ambapo ni Lamu, pia wanapakana na nchi ya Somalia. Kwa hivyo ni matatizo ya problem makubwa sana katika taifa hili. Kwa hivyo lazima wawe waangalifu. Alafu kuna wale ambao wanaishi kwenye mipaka. Mtu anakuambia mimi kweli ni Mkenya lakini nilioa Mtanzania, tumezaa kule na tunaishi kwenye mpaka tu, so anaweza tu kuvukisha wale watu na kuambia sisi sote ni Wakenya kwa sababu wako kwenye mipaka. Na after all watu wanafanana sana. Kwa hivyo suala hili la usalama sharti liweze kuzingatiwa. Msikilizaji, nadhani serikali yetu inatilia maanani suala hili la kiusalama, hususan ukizingatia ripoti hii ya hivi karibuni ambapo nchi ya Marekani imefanya uchunguzi na kubaini kiwanda kikubwa ambacho ni cha kutengenezea, kinachotumika kutengenezea mihadharati mikubwa sana duniani na kuweza kusambazwa. Na kesi hii ama tukio hili linakuja siku chache tu baada ya Mkenya Nduta kukamatwa kule Vietnam, huku serikali ikiwa inajizatiti kuweza kumtetea. Wanasema kwamba tunajaribu tuone kwamba tutamsaidia vipi Nduta asiweze kunyongwa. Jana pia Musalia Mudavadi aliweza kuelezea na akaweka bayana kwamba kumbukeni wa Kenya, mnaposafiri, mnapoenda nchi, mujue hukumu ni za ile nchi, si Kenya. Kenya haina hukumu. Kwa hivyo tunajaribu tu kuona vipi uhusiano wetu na Vietnam utaweza kusaidia kumsaidia huyu Margaret Nduta.
Kile ambacho Musalia Mudavadi alikuwa anajaribu kuwaambia Wakenya ni kuwa as much as sisi tutajaribu our level best kwa sababu ya zile diplomatic ties ambazo tuko nazo na nchi tofauti tofauti, but at the end of the day anasema kila mtu achukue ile civic duty yake kuhakikisha ya kuwa hautajipata in such situations, kwa sababu pia unafanya serikali inapata wakati mgumu kukutetea na kujaribu kukurejesha nchini, especially when hukumu ambayo inahusika sehemu fulani ni kama kule kunyongwa ambapo katiba ya Kenya hairuhusu.
No. Ndio. Ndio. Aha.
Pia lakini pia at the same time kuna kitu ambacho alisema, kuna zaidi ya watu 1,000 around the world ambao pia wamefungwa katika jela tofauti tofauti. But tukumbuke pia Omar Aboud, sisi wenyewe tuko na watu wafungwa hapa nchini Kenya ambao si wa Kenya.
Si wa Kenya.
Kwa hivyo as much as wakati ambapo jambo kama hili linafanyika, Kenya iko on the forefront kuhakikisha ya kuwa wanajaribu kutetea citizen ama mwananchi wa Kenya.
Wananchi.
Tuhakikishe ya kuwa pia sisi at the same time tuko ready ku compromise wakati ambapo mtu atashikwa hapa Kenya.
Hapa Kenya.
Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somo Omar Ali Boy, karibu.
Msalimie Simbajike hapo, mwambie Ramadhani Karimu.
Sawa Makbul, shukran sana.
Na swala hili la kuwa sasa sisi hapa kwetu nchini mambo ni kama yametushinda, iwe sasa watu wengine ndio wanakuja kutuambia vile umuhimu wetu humo. Ni ajabu sana, ni ajabu, mambo ya kusikitisha. Yani singeweza kufikiri sisi wa Kenya, nchi yetu Kenya iliyobarikiwa na mnetu, tumeshindwa kiasi hicho cha kujua eti ya kwamba kuna nyoka ndani ya nyumba. Jirani ndio anakuja kuambia kuna nyoka ndani ya kunguni. Unaona, hii yote ni kwa ajili ya corruption. Corruption ni kitu kingine ambacho hauwezi ukadefine corruption. Corruption ni kama kuchukua maziwa lala, uji, ugali, maharagwe na kila kitu kuchanganya pamoja kitalika. Waona sasa, waona corruption inazuia hata wewe uone mambo ya haki.
Ni kweli.
Unaona, mimi sioni kama ni ajabu ati Amerika ndio inakuja kutuambia mtu ana kiwanda cha mahadarati hapa Kenya. Ile hali hapa tumekaa na nini, na kanisa inaua watu, inatoa watu muhanga. Yani ile ilikuwa ni biashara ya nini ya viungo vya binadamu. Unaona, mbali na kuzungumzia wash wash, ile ingine ilikuwa ni wash wash ambaye ni mbaya zaidi, sijui tuseme ni nini. Na serikali ipo na watu wakakufa kiasi hicho, na hawakuwa na habari za kuja baada kupatikana late, alafu kisha mpaka sasa hatujaambiwa ni hatua gani iliyochukuliwa hiyo kanisa mpaka leo wamenyamazia. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba hapa ni viongozi wenyewe ndio corrupt na wamekubali corruption ienee katika nchi. Sasa sisi labda ni dua nyingi zaidi tukiombea Mapalestina tujisahau, na sisi pia tuko katika hali mbaya zaidi.
Shukran sana, asante sana sana.
Mathalan.
Ni kweli tukiombea Palestina na sisi tujiombee. Naomba Simba Jike leo pia awamu hii tutamatishie kwa ujumla kipindi chetu na utue nanga, tua nanga leo.
Nikitua nanga dakika zikiwa 55 zimetoweka baada ya saa 3, mpenzi msikilizaji, na kuacha kwa kusema katika siku hii ya 19 ya Ramadhani na 20 kwa wengine, bila shaka tuendelee kutafuta maghfira ama msamaha kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya matendo mema kwa familia, jamii na taifa kwa ujumla. Ramadhani ni mwezi wa kujitolea, kujifunza na kuomba msamaha. Kwa hivyo tujitahidi kuutumia vizuri kila siku ya Ramadhani ili tuweze kupata manufaa yake duniani na kesho akhira. Mpenzi msikilizaji, usiende mbali, itimiapo saa 4:15 hivi utaweza kuungana na Princess mwenyewe Samira Galoro kwenye kipindi cha Women's Corner. Kumbuka Women's Corner iko sponsored by Brookside, kwa hiyo utapata zawadi kemkem pia ukiwa ndani ya kipindi ya Samira Galoro. Hivyo basi usibanduke. Kwa niaba ya mwenzangu Omar Aboud ama mzee mzima inafahamika kama Simba Jike Baharia, Ramla Abdi Ahmed, na kuaga tu kwa kusema maasalam. We all know about first aid, right? Quick treatment for us humans. But have you heard of auto aid services?